Lazima mkubali kwamba sisi ndo baba lenu, si ndio? Au ndo mama lenu. Na ndio maana kila kinachofanywa na CCM huvutia watu wengi kutulia na kuangalia na kuona CCM wanafanya kitu gani. Ndugu zangu wajumbe, mwaka huu umeweka rekodi katika chaguzi zote zinazofanya ndani ya CCM. Mwaka huu ulikuwa na wagombea wengi sana kutoka ngazi zote, kutoka shina hadi ngazi za juu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake wa mwaka huu 2022 umekuwa na mafanikio makubwa na kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia ndani ya CCM. Umethibitisha kuwa CCM si mali ya mtu bali ni mali ya wanachama. Hata hivyo, tukiri kuwa CCM inaongozwa na wanadamu na sio malaika. Hivyo haiwezi kuwa haina dosari za hapa na pale. Tutaendelea kuimarisha demokrasia, uwajibikaji kwa wananchi na kwa uadilifu kwa viongozi, kujitathmini mara kwa mara ili tuwe tunarekebisha kasoro zetu kila zinapotokea. Ni imani ya chama chetu kujikosoa na kujisafisha au kukosolewa na kujisafisha. Kama mlivyoona wakati wa chaguzi zetu, tumejitahidi kupima kila tuhuma na kila lalamiko, na pale ushahidi ulipodhihirika tumechukua hatua. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa ya kuchuja wagombea na bila shaka tumepata viongozi walio safi. Kwa bahati mbaya, kama yupo ambaye ameweza kupenya na si msafi, basi lazima abadilike na aanze kujirekebisha. Vinginevyo afahamu kwamba hataweza kubaki salama ndani ya CCM hii. Waheshimiwa wajumbe, katika dhana ya kujikosoa na kujisahihisha, naomba hapa nitumie fursa hii kidogo kurekebisha ulimi ulivyoteleza wa kakaangu Mzee Makamba. Wakati ananisifia alisema, usiogope hutokufa, mtu mzuri hafi. Hajakusudia kwamba wanaokufa ni watu wabaya. Wote hapa tumefiwa na baba na mama na nani na ndugu, wote ni wazuri wapenzi wetu. Kwa hiyo nirekebishe ili kipengee kile kisende kikatumika vibaya. Mzee alikuwa kwenye emotion, alidhani amenikosea alivyoniambia si utakufa utatupicha, lakini akajirudisha akanambia usijali, mtu mzuri hafi. Alikuwa kwenye emotion, lakini hajakusudia vingine vyovyote.